Guys. Hello guys, Kadala family, how are you my people? Wherever you are, I greet you all. Yes, today I have visited my neighbor. As you can see, I'm here with my people here. Yeah, this is Mlowe's family. Nimekuja kwa Mlowe family hapa nimsalimie kidogo kwa sababu nimeona ana tatizo ambalo linatuhitaji sisi wote kama Kadala family tuweze kumsaidia. Mzee Mlowe, nimekuja kukutembelea.
Sawa, marahaba.
Shikamoo. Mambo vipi?
Ah, sawa, asante sana.
Pole. Unaweza ukasogea tena kidogo ili uchukue kwa karibu zaidi. Yaani niambie Mzee Mlowe, unaendeleaje?
Ah, maendeleo yangu maana bado maumivu zaidi bwana, mabega na mkono.
Nini sasa zaidi? Mkono upi?
Mkono wa kulia.
Mkono wa kulia huu hapa.
Na mabega kuuma. Sasa imeteremka iko kwenye na miguu nashindwa kutembea.
Mpaka kwenye miguu. Aha. Hello my people, kama ambavyo mnamsikia Mzee Mlowe, yeye anasema kwamba ana tatizo la bega, alianza kuugua mabega. Kwa hiyo alidondoka shambani. Alivyodondoka shambani watu wakamsaidia wakamleta nyumbani, na toka walivyomleta nyumbani ameendelea kuugua kwa muda mrefu, ni karibu miezi 3 sasa 4, na amepata matibabu kiasi, lakini hajapata vile vipimo vya kutosha. As you know, charity pays. So if charity pays, let us help this baba so that aweze kwenda kupata treatment, tumpeleke hospitali ikiwezekana. Lakini wewe kama una chochote unaweza ukamchangia, uwe na 200, 500, uwe na 1000, unaweza ukamchangia at least aweze kupata mahitaji yake, na pengine mwenye uwezo wa kutoa hata 10,000, 20, tutashukuru, ili kwamba kwa pamoja tuweke nguvu ya pamoja tuweze kumpeleka hospitali. Ana tatizo sasa hivi toka alivyodondoka, sasa hivi ni upande huu wote hauwezi kufanya kazi, lakini anasema pia hata miguu sasa inawaka moto, na tangu ameanza kupata matibabu hajapata vile vipimo vya msingi. Kwa hiyo sasa mimi nilitamani kwamba kwa sababu nina familia yangu ya Kadala na nyinyi ni watu ambao najua ni watu wa kujitoa na wote tunatafuta baraka mwaka 2023, tunaweza tukaungana pamoja then tukamsaidia baba yetu. Huyu hapa ni mama Mlowe ambaye ni mke wake. Kwa hiyo na yeye atatuambia labda anapitia mambo gani yanayomsumbua katika kumuuguza huyu mgonjwa wake. Kaka, unaweza kutusaidia kuzima hiyo simu kwanza?
Nizime tena.
Mama Mlowe, tuambie unapitia mambo gani katika kumuuguza mgonjwa?
Mimi nasumbuliwa na kifua kinaniuma sana na mikono inaniuma
Na mgonjwa wako?
na mgonjwa wangu miguu, kichwa, yani shingo inamuuma na mabega na miguu inawaka moto.
Matibabu, mmefanya matibabu wapi? Mmetumia gharama gani labda kwenye matibabu? Mmefanya vipimo?
Kwa kweli vipimo vyenyewe hatujavifanya, tunaenda kuchukua tu vidonge tunapewa, tunampa, anameza, lakini hali bado inaendelea ngumu.
Kwa nini? Sogea. Anameza, hali inaendelea. Alishawahi kupata vipimo?
Kwa vipimo hajapata.
Hajapata. Ila walikuwa wanampa huduma gani hospitali?
Vidonge tu.
Vidonge tu toka alivyodondoka. Kwa hiyo wewe saizi unataka nini? Unaomba nini watu wakusaidie?
Mimi naomba msaada mnisaidie kwamba nipate hela, mtanichangia kidogo angalau mwenye 200, mwenye 100, nimpeleke kwenye x-ray akampime.
Wampeleke kwenye x-ray wakampime.
Tugundue ugonjwa.
Sawa, Mzee Mlowe, wewe unasemaje? Unawaambia nini watu wakusaidie nini?
Na naomba unisaidie hivyo maanake sasa
Angalia kule alafu waambie watu kwa sauti.
nimezunguka hospitali nimeona kaa imeshindikana. Sasa nao hospitali niambia kwa bana, ukinani nenda meza dawa hizi imeshindikana, nenda nani ukapima kwenye kipimo kikubwa kwenye x-ray.
Kwa hiyo unawaambia nini watu?
Hiyo naomba tu kama kuna uwezekano msaada chote ngalau ili niende kwenye vipimo.
Mzee Mlowe anasema anawaombeni msaada ili kwamba muweze kumsaidia ili kwamba aweze kwenda kwenye vipimo vikubwa. Amepata matibabu, lakini matibabu yale aliyoyapata hakupata vipimo vya kutosha. Alipewa tu dawa, akapumzishwa, akapata madripu yale ya glucose ya kumuongezea nguvu, lakini kwa sasa yeye anaomba tumsaidie ili apate pesa ya kwenda kupata vipimo vikubwa. Anahisi kwamba yawezekana anatibia mifupa na pengine na mengineyo, kwa sababu sasa anasema miguu inamuuma sana na mifupa inamuuma sana na inawaka moto. Kwa hiyo mimi leo nilileta hili kwenu kama wadau tuweze kusaidiana. Chochote ulichonacho Unaweza ukamsaidia mzee Mlowe ili kwamba aweze kwenda kutibiwa. Hawa mimi ni majirani zangu, nimeishi nao muda mrefu kwa miaka zaidi ya 13 sasa. Kwa hiyo niliona kwamba nisikae nao peke yangu, niwashirikishe na nyinyi wenzangu, majirani zangu, ili kwamba tuweze wote kuungana kwa pamoja tuweze kumsaidia mzee Mlowe aweze kwenda kupata matibabu. Mimi ninawapenda sana na ninaamini mnaweza kufanya hili, mwenye 200, mwenye 500, mwenye 1000, chochote kile ulichonacho wewe ukitusaidia kitatusaidia sisi kupiga hatua moja au nyingine. Mzee Mlowe, una namba ya simu? Ongea kwa sauti. Tutajie namba yako.
0656237324 mwisho.
Taja tena namba yako, irudie tena.
0656237324 mwisho.
Tigo.
Tigo.
Hiyo ni namba yake ya simu. Kwa hiyo wewe kama una chochote usitume kwangu mimi, usichukue namba yangu kwenye channel, no. Tuma moja kwa moja kwenye namba yake ili kwamba aweze kupokea yeye mwenyewe moja kwa moja iweze kumsaidia.